2018 Mwanakwetu alifika wilaya ya Mbozi kwa mara ya kwanza kama mtumishi, na alipofika hapo anakumbuka siku moja akiwa ofisini, siku za mwanzo mwanzo, alitembelewa na mtumishi wa maktaba ya wilaya ya Mbozi. Nia mkutubi huyu alifika kufuatilia utekelezaji wa agizo la waziri mkuu mstaafu mmoja ambalo lilitolewa kwa halmashauri ya Mbozi la kufanya ukarabati wa maktaba hiyo na kununua mabenchi ya kukalia watoto na wadau wanaokwenda kusoma katika maktaba hiyo. Mtoa agizo hilo hadharani ambaye alikuwa ameshastaafu alisema, wanaosoma hapo ni watoto wenu, hivyo mkingoja bajeti ya maktaba ya taifa mtachelewa. Hiyo ni mali yenu. Kusema kwamba maktaba haina mabenchi, watoto wanakaa chini huku inavuja, hilo halikubaliki. Naagiza halmashauri ya Mbozi ikarabati mara moja. Mtumishi huyo si kwamba alifika halmashauri hiyo mara moja, miaka karibu mitatu mfululizo anafuatilia utekelezaji wa agizo hilo la mkubwa aliyestaafu. Watoto wanaingia maktaba wakikaa chini, mvua zikinyesha, ikivuja inafungwa na huku vitabu vikiharibika. Mwanakwetu alijibu kuwa mimi ninatoa ahadi ya kufika hapo na kutekeleza agizo hilo la mzee wetu. Huyu mkutubi wa maktaba ya Mbozi walipendana sana na Mwanakwetu. Hapo ndipo Mwanakwetu na yeye akawa mwanachama wa maktaba hii kongwe ya wilaya hapo Mbozi. Kwa faida wa msikilizaji wa makala za Mwanakwetu, na kuomba nikupe jambo la ziada. Huyu mkutubi mzee Mwanakwetu alimpenda zaidi kwa kuwa babu wa Mwanakwetu, mzaa mama marehemu Hezron Thadayo Mremeta, alikuwa mkutubi. Mwanakwetu wakati anazaliwa anamkuta babu yake ni mkutubi katika vyuo vya elimu vya taifa vya Tanzania. Mzee huyu mkutubi wa wilaya ya Mbozi alimkumbusha Mwanakwetu kazi ya babu yake. Hiyo ilikuwa ni kumbukumbu tu ya Mwanakwetu.
We have had a lovely day at Jabulani. And we wish that we could stay at Jabulani.
Sasa Tanzania kuna taasisi nyingi za elimu lakini hazina mkutubi. Wapo wanaosoma na kuhitimu. Je, wanasoma vitabu kweli? Wapo wakutubi walioajiliwa zamani lakini wanafanya kazi zingine. Hapo ni mchanga wa moto kweli kweli, na tena wakati wa jua kali jangwani. Ukarabati mdogo wa maktaba hiyo ulifanyika na mabenchi yaliwekwa, na hapo ukajenga ujirani mkubwa baina ya Mwanakwetu na mkutubi huyu, na ukamea kama vile mahindi yaliyopandwa katika ardhi yenye rutuba. Mwanakwetu alianza kusoma vitabu katika maktaba hiyo kongwe ya Mbozi na kuwa mwanachama. Kitabu cha kwanza kabisa kile ambacho Mwanakwetu alipiga bismillahi anakikumbuka kilikuwa kinaitwa Elimu ya Ushirika, ambacho kilipigwa chapa na Eastern African Publication Limited mwaka 1982, ambacho kilikuwa kina miaka 38 kimekaa ndani ya maktaba hiyo kongwe wilayani Mbozi. Katika sura ya 13 yenye ukurasa 41, 42 na 43, kitabu hiki kilieleza kwa kina namna Wasukuma, Wanyamwezi na watu wa Mara walivyounganishwa katika ushirika kwa kutumia zao la pamba ambalo awali lilikuwa linajiotea tu mashambani, na baadaye mabepari wenye asili ya Asia wakawa wanawadhulumu wakulima hao. Kudhulumiwa kuliwanyima raha sana ndugu hao, akiwamo kijana mmoja mdogo ambaye aliamua kuwaunganisha ndugu zake na kuhimiza ushirika. Hapo ndipo vikaundwa vikundi vya ushirika vilivyokuwa na majina ya Kisukuma yenye ujumbe mzito na nia ni kuujenga umoja ambao haukuwapo. Ukanda huu walitumia lugha yao ya Kisukuma kuujenga umoja huo na kwa kubatiza majina yaliyokuwa na maana zinazofanana vizuri na wenyeji wa maeneo hayo na mazingira yao. Jina moja la kikundi lilikuwa linaitwa Idemtanya Bageni, likimaanisha jambo linalowatetemesha wageni. Maana yake ushirika huo uliwatetemesha wageni, hasa wale wanyonyaji waliofika hapo kuwadhulumu wanyonge. Ushirika mwingine uliitwa Kiguna Bahabi, Maana yake ni kile kinachookoa masikini. Pia ushirika mwingine uliundwa ulikuwa unaitwa Kimisha, maana yake kumekucha. Hapo maana yake vyama vya ushirika vilitoa mwanga kwa Wasukuma na Wanyamwezi. Msikilizaji wangu, harakati zilisonga mbele na hakukuwa na wa kuwarudisha nyuma, na kijana wao aliendelea kusonga mbele huku akipewa nguvu na nduguze Wasukuma. Chama kingine kiliitwa Isangijo, maana yake chama hicho kilikusanya watu. Kikaundwa chama kingine kilichokuwa kinaitwa Gwangigala Bageni, kimaanisha wakateeni wageni. Hapo umoja ukazidi kuwa mkubwa katika kanda ya Ziwa. Kumbuka tu msikilizaji wangu, Mwanakwetu yupo maktaba ya wilaya ya Mbozi, anasoma kitabu hicho kwa mara ya kwanza cha ushirika, huku mzee wake Mkutubi aliyempenda yupo kazini akiwahudumia wateja wengine, ambapo wengi wao siku hiyo walikuwa ni watoto wadogo wa shule ya msingi. Mwanakwetu akiendelea kusoma kitabu hiki likataja jina la kijana huyu aliyewaunganisha nduguze yao Wasukuma, ambaye alitajwa kwa jina la Paul Bomani. Kitabu hiki kikataja jina la muungano wa ushirika mkubwa kabisa ukiitwa Lake Province Growers Association, kikimaanisha kwa Kiswahili muungano wa wakulima jimbo la Mwanza. Mwanakwetu siku hiyo alijifunza jambo na alinukuu maelezo hayo katika shajara yake vizuri, na aliagana na mkutubi huyu aliyempenda na kurudi zake nyumbani kwake. Siku ya leo Mwanakwetu anasema nini? Ifahamike kuwa baadhi ya watu anapotajwa ndugu Paul Bomani watakumbuka namna alivyokuwa mtu mkubwa na namna alivyokuwa mheshimiwa. Maktaba ya Mbozi Septemba 2018 ilimueleza Mwanakwetu kuwa mchango wa Msukuma huyu kwa ndugu zake tangu ile misamiati ya Kisukuma, Idetemya Bageni, Kiguna Baabi, Kimisha, Isangijo, Gwangigala Bageni, hiyo ikiwa ni tangu mwaka 1953, hapo mtawala akiwa mkoloni. Pengine hata baadhi ya ndugu wa ndugu Paul Bomani hawafahamu hili, lakini maktaba ya Mbozi ilimueleza Mwanakwetu hayo yote juu ya mchango wa ndugu Paul Bomani kwa ndugu zake Wasukuma ulivyokuwa kabla hata ya uhuru wa Tanganyika. Kisa hiki cha marehemu Paul Bomani kinaonyesha kuwa alikuwa mtu mahiri na alianza kutoa mchango wake kwa nduguze wa chini kabisa na mashinani, alafu ndipo akapandishwa ngazi na nduguze na kuwa mtu mkubwa na kuwa mheshimiwa. Mwanakwetu upo? Swali la kujiuliza, je, asiyejulikana anaweza akakupandisha alafu uwe msaada mkubwa kwa ndugu zako mashinani? Hilo Mwanakwetu anakataa. Jamii yenyewe huwa inakuwa na shida zao, inamtafuta kijana wao inaomwamini miongoni mwao, ndipo yenyewe inampandisha na mtu huyo anakuwa msaada kwao.
Kumbuka tu wanyonge wenyewe humpandisha mtu wao mwenyewe. Jina langu ni Adeladius Makwega na kutakia siku njema.